Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. Bwana, kama unavyofahamu pia sakata nzima la mwanadada Kajala, lakini pia pamoja na mpenzi wake Harmonize Konde Boy. Sasa mara baada ya kuweza kuachana, lakini sababu wengi sana walikuwa hawajui pengine sababu ni nini. Mimi nikupitishe tu kwa juu juu. Inasemekana kwamba kupitia ukurasa wa kwake au app ya kwake Mange Kimambi ameweza kuweka wazi kwamba ishu nzima ya Harmonize kuachana na Kajala ni kutokana na matukio ambayo alikuwa akiyafanya Kajala, kwamba alikuwa akipenda kumpelekesha sana Makonde yule Tembo, ikijiita hivyo Harmonize. So alikuwa kila akitaka chochote anachokitaka basi anatakiwa akifanya, lakini pia Paula alikuwa kila kitu anachokihitaji anataka, na alienda viral sana baada ya kuweza kutaka kwamba apewe pesa ambayo yeye atanunua kiwanja kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba yake. Ni moja kati ya sababu nyingine pia ya Harmonize kuweza kumkacha mwanadada Kajala. Sasa mambo yameenda mbali sana. Tunakumbuka Kajala alinunuliwa Range mbili na mshikaji wetu ambaye ni Harmonize. Sasa zile Range imekuwaje? Na wengi wameendelea kujiuliza maswali mengi sana, vipi kuhusiana na zile Range mbili, Range 1 Kajala na Range 2 itakuwaje? Sasa Kajala hizo amegoma kuzirudisha kabisa. Yaani anasema kwamba kama yeye alipewa zawadi basi ndo hivyo, hawezi akarudisha tena. Vipi wewe unamshauriaje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Lakini hiyo moja huenda ikarudi kwa sababu haikuwa na jina la Kajala na plate number zile ambazo hazikuwa official. Kwa hiyo hiyo moja ndo kagoma kabisa kwamba hawezi akairudisha. Ni taarifa ambayo nimeweza kuipata pia kwenye chanzo changu cha kuaminika kabisa. Ni taarifa hiyo ya udaku ikimhusisha Harmonize na mwanadada Kajala. Bana, iko hivyo. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.